Tokeni hapa.
Ngoja mwite.
Mimi mbaya unajua.
Mwite mtu atoke.
Wewe jamaa pool table.
Wapaki yao.
Wewe.
Kwani wewe? Dogo alikuwa ananibishia hapa, namwambia mimi mbaya.
Kwenye nini?
Kwenye table yani.
Kwenye table hapa.
Mlikuwa mnataka kufanya nini kwa hiyo?
Sikucheza, pool table hii kusogeza sogeza
Kwenye mwezi gani?
Mwezi mtukufu ndo maana hapa tunacheza cheza ili mradi muda uende.
Ah, kwa Ramadhani mateso, adhabu. Kwa mnatafuta njia za kupunguza muda.
Yaani si muda ili uende. Nani karibie.
Afso ruza so nini?
Wa Ramadhani kuna michezo hiyo. Na sio mwezi wa Ramadhani tu. Hadi kipindi hiki cha kawaida. Msikitini.
Ah, yani tulikuwa
Twende msikitini.
Sio kama tunacheza kamari.
Msikitini.
Yaani so yani tunacheza hivi.
Msikitini. Msikitini.
Au basi tucheze
Msikitini.
Iftari nzuri siku zote lazima uchanganye miogo au viazi, kuwe na maziwa, yaani hiyo ndo namna ya kufuturu.
Chapati sasa mbona unasawa?
Sasa ndio na hapa issue unajua ni nini? Hapa ni kumwambia mjomba.
Tumwambie sasa hapo apate nini ile ya kutengenezea chai kama inakuwa na pilipili fulani hivi.
Kama inakuwa mdalasini vyote na
Mjomba.
Ewala.
Mjomba, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kaifa.
Bwana, tulikuwa tunapanga issue ya iftari hapa kwamba jioni namna gani ya kufuturu.
Huu ndio utulivu unaotakiwa. Tafsiri ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni utulivu.
Ndio tukawa tunasomaje?
Tunasemea hivi kwamba kuhusu iftari.
Na mkikaa kama hivi mkiwa mnatulia, mnapata wasa wa kusoma vizuri, mnapata wasa wa kutafakari Allah Subhanahu wa Ta'ala na hadithi yake.
Yaani tunazungumzia hivi Iftari, yani tuzungumzie
Iftari.
Nyinyi hapo mlivyo hivi ndio mnatakiwa sasa hivi muishi siku zote, sio kipindi hiki cha Ramadhani.
Iweje?
Hata Ramadhani ikiisha, mnatakiwa muishi hivi. Wallahi vazi limewapendeza.
Mjomba, jioni tunafuturu nini?
Tusikilize basi.
Mmeona jinsi vazi lilivyowapendeza? Vazi limewapendeza. Hapo sasa muona mkimaliza hapo msikitini. Sasa msikitini.
Ah, mjomba ona. Yaani iftari.
Iftari.
Tunataka tunani iftari, yani umeona tu wewe.
Waje jioni maana tumekaza leo.
Sasa ngapi?
Bado saa 9.
Saa 9.
Ah, ndo tunaanza kujadili iftari.
Sasa kwa ajili ya kufuturu.
Kwanza tuswali. Tuswali kwanza.
Sasa tuna swali lakini si bado kuna mipangilio ya
Msikitini. Ndio
Msikitini. Msikitini.
Msikitini.
Iftari.
Msikitini.
Hata uji ule wana
Uji ule walishe ule.